Speaking of African music, by the way, nikitoa West Africa, nazungumzia nchi kama Nigeria. Ni watu ambao at least wameanza kujipata kwenye muziki kwa sababu tunaona makubwa ambayo wanayafanya huko nje ya Afrika. So kuna kinachoendelea sasa hivi katika nchi ya Kenya, by the way, na Tanzania kwa ujumla pia. Tunafahamu Zuchu ametoka kufungiwa na Basata. Naweza kusema Basata ya Zanzibar. Yes, kwa sababu ya kitu ambacho alikifanya siku ya Full Moon Party, kwa sababu kuna maneno aliyoongea akiwa anatumbuiza ilikuwa yana lugha kali ambayo by the way kwa Zanzibar kule ilikuwa ni lugha ambayo sio, haikubaliki, yani ni kitu ambacho alikosea by the way. So Zuchu amesimamishwa kufanya shughuli za muziki kwa upande wa Zanzibar kwa takriban miezi 6. Na haruhusiwi kabisa kuchezwa kule, yani nyimbo zake kupigwa upande wa Zanzibar kwa hichi ambacho amekifanya. Tunajua aliimba moja kati ya kionjo cha nyimbo akatumbuiza kwa lugha kali kidogo. So unaweza ukaona Tanzania the way tuko serious sana na upande wa taratibu za lugha na vitu kama hivyo hapo. Kwa upande wa Kenya kuna ngoma ambayo imetrend sana hapa katikati, inaitwa Yesu ni Nyandue. By the way ameimba Pastor William Getumbe. By the way hii ni nyimbo ambayo imetrend, na kitu ambacho kimefanya hii nyimbo itrend baada ya watu kuanza kuongelea kwamba ni nyimbo gani hii. Maana ukisikiliza anachokiimba humo ndani by the way ni lugha fulani hivi ambayo ina maudhui mabaya kusema ukweli kwenye upande wa content ya dini. Kwa ni kitu ambacho watu wengi hata Wakenya wenyewe hawajapendezwa na hicho kitu. So ukiangalia pia baadhi ya ngoma za Kenya, wasanii wake wamekuwa kiimba lugha fulani hivi ambazo ingekuwa ni side ya Tanzania maybe hizo nyimbo zingefungiwa sana. So huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa kiisemea Kenya, na by the way wakiwa advice wasanii wa Kenya waweze kuangalia ama kuiga mifano kutokea Tanzania. By the way, wasanii kutokea Tanzania wamekuwa wakiimba nyimbo ambazo zina mashiko. By the way, kuna makosa madogo madogo yanafanyika na unaona yakifanyika BASATA wanaingilia kati kufungia hizo nyimbo ama kumpa adhabu msanii, lakini kwa Kenya imekuwa ni go ahead. So hicho ni kitu ambacho kinawafanya wasanii wa Kenya waimbe wanachojisikia, lakini pia hata kizazi kusikiliza mziki ambao unakuja kupotosha afya ya akili zao. So Mashpool kutokea Kenya amezungumzia swala zima la wasanii wa Kenya at least waige mfano kutokea Tanzania. By the way, Kenya kuna kitu inabidi wajifunze kuhusiana na muziki, baadhi, sio wote by the way. Kuna wasanii wa Kenya wanafanya vizuri sana na wanaimba vizuri, lakini kuna baadhi yao wanakuja kubadilisha ile legacy ya muziki wa Kenya. By the way, nimsikilize Mashpool afu niambie una maoni gani na alichokiongea ni sahihi ama inakuwaje. By the way, amesema angekuwa so proud kama angekuwa ni Mtanzania kwa sababu ya vitu ambavyo Tanzania inafanya, lakini Wakenya wamekuwa hawajifunzi kabisa kuhusiana na muziki.
This is the main fact. Tanzania itabaki for entertainment. Ushaisikia msanii Tanzania anaimba vitu kama hivyo? Ushaisikia kitu kama hicho? Ushaisikia nyimbo kama hiyo? Mtanzania anaimba vitu vya upumbavu kama hivyo. Tanzania mtoto hata akiimba tabia mbaya unaona anablokiwa. Tanzania mtoto akiimba nyimbo chafu utaona anabaniwa, anafungiwa. Ndio kwa maana Kenya hapa mtu anaweza amka chochote. Huyu mzee ameimba nyimbo gani? Hii ni nyimbo gani? Nyimbo gani? Alafu amejifunga Pampers. Amejifunga nepi. Kenya, please just wake up nigga. Hii ni nini? Mnatuaibisha jamani. Mnatuaibisha. Mnatuaibisha na mtazidi kutuaibisha. Tanzania watabaki kupiga. Since msikiza gospel za Tanzania zinasikiza Kenya. Gospel mingi za Tanzania zinasikizwa hapa Kenya. Mingi tena sana. Zinasikizwa hapa Kenya, lakini gospel ya Kenya, oh my God, oh my God, oh my God. Please God, jaribu kusaidia Kenya. Right now Kenya, mimi naweza sema hata ukiniambia nichague nchi ambayo naweza kaa better than I go Tanzania. Because Tanzania nitakaa na mama Kizimkazi and I will be happy. Siku zote mimi nitawaambia, na yule mwenye atanichukulia vibaya nichukulie vibaya, but take it to the bank and bank very early in the morning. Right now the industry of music ya Kenya is so poor. Kila mtu anaimba nyimbo ambazo anataka, unaimba tabia ambazo unajisikia, unasema unaimba gospel, lakini you are teaching pornographic through gospel. That is not a music. You are teaching pornographic through gospel. Unasimama I'm singing gospel. Huyo mtu inastahili ashike, abaniwe, afungwe, asiimbe tena, na tuweke responsibility about our music. Mtu akiimba uchafu uchafu anafungwa. Now ndio entertainment itasonga. But right now let me tell you fact. Let me tell you fact, and this is, you will take it to the bank, Kenyans, and bank very early in the morning. You will never and ever kufikia Tanzania.
Hamtaifikia Tanzania kama hii ndio upumbavu ambao mnaimba, upumbavu wa hali ya juu. Hamtawahi na you will never and ever ever kufikia Tanzania. Take it to the bank and bank very early Embaramba. Manze unatuaibisha sana sana. I'm not happy. I'm not feeling good. Mtoto wa mama Kizimkazi. Tanzania ndio the best for the best to entertainment. Take it to the bank and bank very early in the morning. Kenya mtakuja mnipe feedback kama hizi ndio nyimbo mnaimba. Hizi ndio nyimbo mnaimba. Nimwagie, imesimama.